Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. Bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Jeshi la polisi limeendelea na misako kwa maana kuanzia hiyo tarehe 27 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 2 mwezi wa pili, jumla watu 186 wamekamatwa makosa mbalimbali, ukiwemo wizi wa magari, shambulio la aibu, kutengeneza na kuuza pombe haramu ya gongo na uvutaji bangi. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea na operation kubwa yenye mafanikio makubwa sana. Lakini pia ni wajibu wangu kutoa tahadhari, mvua zimeanza kunyesha. Kwa hiyo wenye mashimo ambayo yako wazi ni vizuri wakayafunika, kwa sababu ukiwa na shimo liko wazi alafu mtoto akaingia akawa amefariki dunia, utawajibika kwa sababu ya uzembe. Kwa hiyo tunatoa tahadhari ya hizi mvua zinazonyesha. Basi ndugu zetu wao makini sana kuangalia hayo mashimo wayafukie. Lakini pia wale ambao wako maeneo ambayo ni hatarishi pia ni wakati mwafaka wa kuona namna gani wanatafuta sehemu nyingine. Otherwise tutawashtaki baadaye kwa kujaribu kujiua kama mkuu wetu wa mkoa anakuwa mara nyingi analizungumzia. Kwa hiyo kimsingi ni hilo, na nichukue nafasi hii kabisa kumshukuru afande mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda. Toka juzi alipata taarifa yake ya uhakika kuhusiana na hawa ambao wanauza madawa ya kulevya. Kwa hiyo alichukua askari naye kama mwenyekiti mwenyewe akawa amenipa maelekezo, bwana, na mimi nataka kwenda kuona jinsi mnavyofanya kazi. Kwa hiyo aliondoka na askari wetu wakazunguka maeneo mbalimbali. Walifanikiwa kukamata baadhi ya kete kama tatu, lakini na vielezo mbalimbali na watuhumiwa wapatao watano. Lakini kimsingi ni zoezi zuri linatusaidia wote, tunajua tabu ya madawa ya kulevya, na kwa sababu mwenyekiti wetu amekuwa linamkera sana pamoja na sisi wenyewe ambao tunasimamia sheria. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba operation zinaendelea, na mengine ataeleza yeye zaidi, lakini tumeona hawa askari ambao kwa taarifa ambazo za uhakika ambazo mkuu wetu alikuwa amezipata tunazifanyia kazi, lakini kwa sababu kinacholalamikiwa ni jeshi la polisi pamoja na baadhi ya watuhumiwa mbalimbali ambao baadhi yao nafikiri wameitwa leo. Kwa hiyo kimsingi tumeunda wanaita task force, timu maalum ya kushughulika na hao wanaouza madawa ya kulevya. Kwa hiyo timu maalum hiyo itakuwa na vyombo vyote vya dola, sio polisi peke yake. Kwa hiyo wenzetu wa usalama, idara zote zitahusishwa kuona kwamba lengo ni kutokomeza madawa ya kulevya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kimsingi tuko vizuri, na mkuu, mimi nikupongeze sana, nakushukuru sana. Na mimi uliposema kwamba unataka na wewe uone ni huwa wakati mwingine na kesha namna gani, nikaona mzee, wacha na wewe uingie uone ukeshaji unakuwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, labda ni vizuri na waandishi na habari na wakasikia habari kitu gani nakisema, lakini kikubwa mkuu wangu ni kwamba tumeunda hiyo task force ambayo itakuwa chini yako, chini ya uangalizi wako, kwa ajili ya kuona kwamba wale wote wenye mtandao hasa wauzaji wakubwa, kwa sababu tutahusiana na wenzetu wa madawa ya kulevya, idara zote sensitive, kuhakikisha kwamba ule mtandao wote tunawakamata na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake.
Kangu na kamishina wangu, kamanda wa kanda maalum. Mimi naendelea kumpongeza yeye na timu nzima kwa kazi kubwa wanayofanya. Manake ukiona mji uko shwari, unatoka nyumbani salama, unarudi nyumbani salama, ni kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi. Kwa nampongeza sana kamishina pamoja na timu nzima ya askari ambao wanapambana usiku na mchana. Sambamba na hilo, kila mmoja anajua shauku ya rais wetu. Kila mmoja anafahamu shauku ya wazazi, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali na watu waadilifu katika taifa letu. Wanatamani siku moja ipatikane ya kwamba hakuna madawa ya kulevya ndani ya mji wetu wa Dar es Salaam. Shauku hiyo haishii tu kwao viongozi wetu wakubwa na viongozi wetu wa dini, imeshuka hata sisi wa mkoani, inashuka wilayani, inashuka mpaka kwa wananchi. Chukua fursa hii kurudia maneno niliyosema juzi au jana nafikiri. Furaha yetu sisi sio idadi ya watu wangapi tumewakamata kwa madawa ya kulevya. Furaha yetu sisi ni Dar es Salaam kutokuwa sehemu ya madawa ya kulevya. Na mimi na uhakika ikipona Dar es Salaam, huko kote mikoani patakuwa pako salama. Na mwisho wa siku heshima ya taifa letu lililoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abedi Amani Karume itarejea, ya kwamba hata ukienda baadhi ya nchi tulikuwa tukionyesha passport ikionekana ya kwetu, watu wanaanza kuhisi tumebeba madawa ya kulevya. Sasa kuna watu tuliwaita, nafikiri nimeona, na kuna baadhi nimeambiwa hawajafika. Nishamwambia kamishina, kwa wale ambao hawajafika wakachukuliwe wakae ndani mpaka siku ya Jumatatu. Kwa wale waliofika tutakutana nao sio muda mrefu kutoka hivi sasa, kujadiliana nao na kuona namna gani wanatupatia yale tunayoyataka kuyafanyia kazi kutokana na taarifa tulizokuwa nazo. Jambo la pili, vita hii haiishi leo, inaisha pale ambapo madawa yameisha. Lakini vita hii sio ya Kamishna Sirro, sio ya Rais Magufuli, wala sio ya Makonda. Ni vita ya kila Mtanzania anayekaa Dar es Salaam. Tunaishi nao, tunakula nao, tunacheza nao, na wengine ni wafadhili wetu. Umefika wakati wa kuwatoa hadharani ili watoto wetu na taifa letu lipone. Jambo la tatu, kama alivyosema kamishna, katika uchunguzi wangu pia nimegundua viongozi kama hawa kuna wakati mwingine wanaonewa. Huku chini kuna askari kama 6,000 hivi. Ana askari kama 6,000. Sasa askari 6,000 sio mchezo na huwezi kupata wote malaika. Na ndio maana hata wale tuliowabaini nimekuja kugundua, kwa mfano kuna mmoja yuko hapa. Ni jambo ambalo kidogo linastua, na yeye kamishna ameliona leo na najua baada ya presi atalifanyia kazi. Huwezi kuwa na askari aliyeenda kukamata madawa ya kulevya, akakamata alafu yeye akachukua hayo madawa akayauza. Sasa alimuuzia nani? Alafu bado askari akawepo ndani ya utumishi na anaendelea kuwahudumia wananchi kama askari. Ni sawa na majambazi tu wengine. Kwa hatuwezi kuendelea kuvumilia kuwa na baadhi ya watumishi wanaoendelea kulichafua jeshi la polisi, kuchafua historia na heshima ya watu kama kina Sirro kwa sababu tu ya njaa walizokuwa nazo. Sasa leo kamishna anakuongezea askari wengine watatu ambao nimeendelea kupata uchunguzi wangu, na wengine ndani ya hizi wiki mbili wamechukua fedha ya madawa ya kulevya bilioni 1 na wakagawana, na wanaishi kwa raha mstarehe, wako mjini hapa.
Nashukuru sana.
Sisi tunapambana na rais wetu Magufuli anahangaika madawa yaishe, askari tunaotuma wanafanya hiyo kazi. Mimi mtandao huu lazima utokomee ndani ya mkoa wangu. Kwa nitakupa majina ya askari wengine watatu hapa ninayo. Lakini wananchi wamezidi kuhamasika kuona kumbe serikali ya Magufuli inaenda kutokomeza madawa ya kulevya. Kwa imani zao wameendelea kutoa taarifa na majina ya watu wengine watano, na wasita tayari yuko China na mpango wa kuingiza madawa mzigo mkubwa mwezi huu. Na ishawaambia watu wa uhamiaji pamoja na airport kuhakikisha kwamba anapofika wakishirikiana na polisi wetu kumtia nguvuni. Na sio muda mrefu, mwezi mmoja uliopita alikuwa kwenye hoteli moja hapa Sinza. Kasambaza mzigo wake mpaka akamaliza, ndio akaenda kwa. Anaweza kukaa hoteli hata wiki mbili tatu huku akisambaza kete zao. Kwa mimi nataka tu kuwataarifu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, vyombo vyetu vya dola viko imara kama ambavyo kamishna amesema, na wala hatutasita kuchukuliana hatua sisi kwa sisi kwa wale wanaoenda kinyume na maadili ya utumishi. Lakini sambamba na hilo, nyinyi wananchi mnao wajibu wa kuhakikisha mnashiriki katika haya mapambano ya madawa ya kulevya. Tukishirikiana wote kwa pamoja, tuna uwezo mkubwa sana wa kushinda hii vita, na mwisho wa siku hata tukienda mbele za Mungu tutakuwa na haki na kupata yale ambayo tunastahili kupata. Sasa majina nilionayo hapa, tunaanza upande wa askari, niko na Mudi Zungu. Upande wa pili kuna mtu anaitwa Fadhili, lakini watatu yupo anajulikana kwa jina la Beni. Nikisema hivyo askari wanajua tu namna ya kumpata. Hawa watatu Kamishina waunganishe kwenye ile timu ya wale wengine waanze kushughulika nao. Mali zao zipo. Na mwingine amehangaika kununua nyumba Kigamboni kupitia hizi hela za madawa ya kulevya. Sasa mimi nipo na nitaendelea kuwepo maadamu Mungu wangu ni mkubwa kuliko chochote kile. Tutafanikiwa tu kamanda, sio wala. Na tukishashinda hii vita mzee, tutakula kuku. Kama sio hapa duniani basi huko mbinguni na uhakika.
Sahihi.
Lakini kwa upande wa ndugu zangu wale ambao Jumatatu pia wanapaswa kuwepo, na ningeomba sana waandishi wa habari mnisaidie, msitwist kidogo story ikaonekana ni madawa ya kulevya na wasanii. Ni madawa ya kulevya. Kwa sababu nimeona baadhi ya mambo mengine wanaifanya kama ni mali ya wasanii. Yaani kama vile hapa tunahangaika na madawa, shughuli unayofanya sisi haituhusu. Na ndio maana tunaingia hata kwenye jeshi la polisi, tukikuta wapi magereza, wapi kokote kule, tunahangaika na madawa ya kulevya. Kwa sababu mnaweza mkawapa watu ikaonekana kama ni wasanii, wakati kuna watu huku mataikuni wakubwa kabisa mmewaacha. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Omari Sanga. Omari Sanga, kwa taarifa nilizonazo, ni mmoja ya watu waliosababisha si chini ya asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania waliofungwa kwenye magereza ya China, ni yeye alikuwa anawapeleka. Na sasa hivi yuko China, yuko Dubai, ana process kwenda China. Lakini mkono wa Mungu ni mkubwa, mkono wa serikali ya Magufuli ni mkubwa, tutamdaka tu. Sasa hawa ndio watu ambao tunahitaji mtusaidie sana. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Kashozi, kuna mwingine anaitwa Amani, kuna mwingine anaitwa Halidali Kavila, kuna mwingine anaitwa Tunda. Tunda nafikiri mnamfahamu, ni kale kabinti kale kana, si ni mwigizaji yule, si ni mwimbaji? Mwimbaji? Eh? Ni video queen ndio nini? Ah, okay. Haya, hawa wote mimi nawahitaji Jumatatu saa 2 hapa hapa Central, akiwemo na dada yangu kipenzi anaitwa Vanessa Mdee. Ndugu zangu, tuendelee kuifanya hii kazi. Muendelee kuwatia moyo polisi waaminifu wapo. Na ndio maana alivyosema kamishna, tulizunguka usiku na polisi hawa hawa na tukafanikiwa kukamata wanaohusika. Sisi tunaanza na hawa wanaotumia, watatusaidia kujua mambo mawili. Kuna mwingine nilikutana naye kamishna, namuuliza ehe, hii kitu vipi? Anasema bro, nishaacha mi bro. Kweli bro mi hii kitu hii. Nikamwambia sawa. Sasa uliacha, ulikuwa unachukua wapi? Ah, nishasahau hata. Lini uliacha? Eti miezi 6 ameshasahau. Lakini baada ya utaalamu wako ule akatusaidia tukajua hata wapi wana supply hizo dawa. Na ndio miongoni mwa maelezo ambayo kamishna wetu amesema. Kwa hiyo kama wewe unatumia, manake unajua anayekuhudumia. Kama hujui unapata wapi dawa, manake wewe unatengeneza madawa. Mnanielewa vizuri waandishi? Kama hujui dawa ina nani anayekusupply dawa, manake wewe ni unatengeneza dawa. Na kama wewe unatengeneza dawa, hatujakukamata tu kwa sababu unatengeneza mwenyewe na kuitumia mwenyewe. Lakini ukianza kuisambaza tunaweza kukamata. Sasa sisi tunataka utusaidie, na ndio maana nimewaita watu wote wale wenye zile klabu ambazo zinahusika pia. Aidha wanajua au hawajui, tunao mpango nao kuhakikisha madawa yamefanya nini, yameisha katika maeneo ya kwetu. Na kuna hoteli moja iko pale nyuma ya National Housing hizo za Kawe. Wanaita sijui Mediterranean, yani sijui ni inaitwa, kuna hoteli moja pale nzuri nzuri iko baharini kabisa kule. National Housing unazunguka kwa nyuma pale wanapojenga pale Kawe. Unapita ile njia inayoingia kama unaenda Pico, si Piccolo ile, unazunguka ukienda kwa mbele kule iko mkono wa kulia. Imekaa baharini kabisa, lakini sio, sidhani kama ni yoyo. Mmiliki wake anaitwa Samantha, ni Mgiriki yule bwana.
Okay.
Mtaliani au ni si Mgiriki? Bwana, taarifa nilizonaona swimming pool yake ile inatumika vizuri sana vijana kuburudika, na kuna baadhi ya vyumba vinatumika kwa ajili ya watu. Kwa ndugu zangu, tuko kwenye mapambano ambayo tuna uhakika tunashinda. Mungu yuko nasi, rais wetu yuko nasi, kamishna Sirro yuko nasi, na wazazi na viongozi wa dini. Tunapaswa wote tushiriki kuhakikisha tumetokomeza vita ya madawa ya kulevya. Asanteni sana na watakia mchana mwema.
Asante sana.